Na mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen na mada hii ya leo ikiwa ni matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana na vilevile kabisa hata wasiokuwa vijana katika taifa hili. Na sasa kikao kimekamilika kama ilivyokuahidi hapo awali. Joseph Kaguthi tutakuwa naye hapa hii leo na vilevile kabisa ameweza kufika. Karibu sana katika Sema na Citizen.
Asante sana, asante sana.
Naam, labda wazo lako tu kwanza kabisa, ni nani wa kulaumiwa pale ambapo taifa limefika ikizingatiwa matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana?
Asante, pole sana kwa kufika, nimechelewa kidogo. Got caught up here. Ni heshima sana kukutana na mwenyekiti kwa taasisi ambayo nilichukua muda kuiunda, na wakati huu ni nzuri kwa sababu iko na wenyekiti, wako na board na wako na pesa.
Naam. Aha. Hatamu.
Kwa hivyo all is needed ni sisi kushika wao mkono na wao kutushika mkono, tunajiweka. Kwa hiyo
Naam.
mambo ya dawa za kulevya na mihadarati, kumbuka ni jambo ambalo is as old as history,
Naam.
na ile ambayo inahitajika ni management, kwa sababu atakuambia zingine ziko chini, zingine ziko legal, zingine ziko illegal na zina iko na madhara. Kwa hivyo ni management tu peke yake. Kwa hivyo huwezi kusema ilianza hapa ama tutaimalizia pale fulani. Ile inahitajika ni good management ya taasisi zote, taasisi ya familia, the family unit, kwa shule, kwa jamii. Remember campaign ambayo tulianza ilikuwa based on media houses. Media inaongewa kwa kanisa, inaongewa kwa newsroom, inaenda kwa shule, everywhere. Kwa hivyo that is the way it should be. Ni society issue na yote yote ni management. Ukienda kwa Biblia utaona mlevi fulani na vile alijiaibisha, sivyo? Unaona namna hiyo. Kwa hivyo tusione kama ni hapa tu inaanza. Ile ambayo iko na shida sasa ni wakati unauliza ile swali familia ya kwamba imeenda chini, the family unit control, na ingine media, the news ambayo iko hii ambayo tunawafundisha, hiyo information yote iko wapi? Huko. Kwa hivyo ni jambo ambalo inahitajika bottom line, kila mtu kwa management awe anajihusisha. Wajua hii dawa ya kulevya, madawa ya kulevya ni usalama, si ni security?
Naam.
Na mpango wa nyumba kumi nasema nini? Usalama unaanza na wewe na mimi.
Na mimi.
So it's a total harambee alertness. Ukiona, ukisikia, ukishuku, kila mtu. The minute inakuwa ni jukumu ya kila mtu, hata chairman aweza lala awe anagoja every 6 months ana report the way sheria inasema, unaripoti kwa bunge, kwa Senate na kwa National Assembly, taasisi zote zinafanya namna gani na ni gani haifanyi kazi sawa sawa.
Naam.
You are with me now? Kwa sababu wakati mbele ya mimi kutoka kwa taasisi hii baada ya kuiunda, tulikuwa tumeweka hata kwa curriculum iko, utaona madebate mengi within the churches utaziona, na sikuanza si hata hiyo kampeni hatukuanza.
Yes.
I was reading a report, this one of the UN ya 1998 wakisema demand reduction ni lazima ihusishe kila mtu.
Naam. Lazima ihusishe kila mtu. Wacha tutarudi kwako ukitueleza hilo na lakini sasa huku tukipigana na vita dhidi ya mihadarati, huku studioni kuna wale ambao pia vile vile kabisa wako maeneo mengine na wanapambana na vita dhidi ya ukeketaji. Hebu tupate kusikia yanayojiri.
It is all clear to the government of Kenya that FGM, or female genital mutilation, and early marriages undermine and create problems of health for our girls and women, problems with their education, and problems with their socio-economic development. And therefore, we must assemble every arsenal to fight FGM in our country. It is estimated That as many as 200 million women undergo FGM globally. In Kenya, up to 23% In Kenya, up to 23% of women continue to undergo FGM, a very retrogressive process. And therefore, 23% of our women is way too many. And that is why the Anti-FGM Board, under the leadership of Madam Pareyo, and the Ushanga Initiative, under the leadership of Madam Nkaissery, have come together with UNFPA to up the game against FGM in Kenya. And this ceremony and this signing ceremony today that helps commercialize the cultural activity around beads in the fight against FGM to ensure that those who engage in this practice have alternative progressive engagements that will make them do positive commercial initiatives that will empower them financially, provide money for them to take their kids to school, and meaningfully and commercially engage those who would otherwise be engaging in FGM, and organize them into cooperatives, organize them into commercially viable entities, and create the environment for them to be able to take their children instead to school, and for girls and our women to be engaged positively in matters to do with their socio-economic development. As I said, and I want to be categorical, FGM and early child marriages undermine the health, the education, and the socio-economic development of our girls and women. And in fact, FGM, simply put, is violence against women. And we must stop it by all means. And every avenue must be used. And as government of Kenya, we will explore every opportunity, work with all our partners, work with all the agencies to prosecute the movement against FGM and early child marriages. And therefore, this morning, we are flagging off this initiative, and I want to thank UNFPA, EcoBank, and all the partnering government agencies in assembling this team and this initiative, ending FGM using our culture of working with beads with our women across the pastoral communities in Kenya. It is the position of the government of Kenya that we must work progressively and deliberately to end inequality in our country. FGM reduces and undermines the esteem of our girls and women, undermines their health and progress, and encourages inequality in our society. And by all means, we must stand shoulder to shoulder to make sure that we deal firmly, decisively with this challenge to our society. And therefore, on behalf of the government of Kenya, and as has been clearly stated by UNFPA, His Excellency the President will be co-hosting together with Denmark and UNFPA, of course, and other partners later this year, the big campaign On gender equality in Kenya. And part of that hosting, this will be informed by the initiatives like this one that is being carried out by these agencies. And therefore, on behalf of these good people, we want to say we are moving now this campaign to the next level, and we expect all government agencies, including the provincial administration, including all other government agencies, to support the anti-FGM campaign in our country so that we can free our girls and women from the shackles of these bad cultural retrogressive practices. So with those many remarks, we want to say this is a wonderful moment. I am particularly very proud, especially as a parent myself, and having girls in my house. And I know what it means to have girls. And I know the potential of girls and women because I have them in my house. And I know the kind of loss this country undergoes when our girls carry other babies or children are carrying other children because of early child marriages. The kind of loss we incur as a country and the kind of potential that we lose from our women. And therefore, all of us as parents, as leaders, as members of this society, as Kenyans, we must come together and work towards eliminating early child marriages and FGM and support this grand initiative. So thank you very much, and I wish you the very best. Sawa sawa. Asanteni sana. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Asante sana.
Naam, huyo amekuwa ni Naibu Rais William Ruto katika makazi yake rasmi eneo la Karen hapa jijini Nairobi, ambapo ametoa takwimu za kutisha hapo katika hotuba yake akisema kwamba zaidi ya asilimia 23 ya wanawake bado wanakeketwa licha ya kampeni kuweza kuanzishwa na serikali dhidi ya kero hilo la ukeketaji. Anasema kwamba lazima wataendeleza miradi kupitia vuguvugu hilo la Ushanga Initiative ambalo litakuwa linakuwa lenye kutoa miradi mbalimbali ya kimaendeleo kwa wanawake ili waweze kuwa na kubadili mawazo yao kuambatana na swala zima la ukeketaji, haswa maeneo ambayo mila na desturi za ukeketaji wa wanawake bado zinashika vichwa. Na sasa tutapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, kwani tunarejea na mada yetu ambayo inaangazia swala zima la matumizi ya dawa za kulevya.